Sophie, habari ya asubuhi.
Hello. Yes. Nzuri.
Mbaruk Mwalimu hapa nakupigia simu nikiwa Radio Maisha na MC Tricky.
Yes.
Umeamkaje?
Umeamkaje?
Nimeamka salama.
Uko wapi Sophie?
Niko Voi.
Voi.
Yes.
Voi ni kuzuri?
Yes.
Hapa studioni pia ni kupoa.
Yes.
Uko mahali tunaweza ongea sasa?
Yeah.
Hapo sawa.
Tumeona kesi yako, unasema kwamba Sophie, bro yako alikufukuza home.
Yes.
Unaishi Voi mjini ama unaishi sehemu gani?
Nyumbani nitaita Wundanyi, so aliponifukuza nyumbani ilibidi nikuje Voi.
Naam. Okay.
Yeah.
Hebu
Una umri wa miaka mingapi?
I'm 22 years.
22 years.
22.
Yeah.
Na brother yako?
He is 35.
35.
Yeah.
Wazazi?
They're above 50, both of them.
Oh, no, not the age. Wako area?
Yeah, they are both alive now, wako home wote.
Oh, wako home wote.
Wako Wundanyi.
Yeah.
Uko na siblings wengine except brother yako?
I'm the last born.
You are the last born of how many?
Of 7.
7.
Yeah.
Okay, Sophie.
Yes.
Bone of contention ni gani? Mlikosania wapi wewe na brother?
I have a twin brothers wenye tunakaa almost kutoshana.
Okay.
Sasa there is one who is not normal. So kuna siku alikuwa anampiga huyo brother yangu mwenye hakuangi normal. Sasa vile alikuwa anampiga, mimi nikashtuka, nikaanza kugombana naye, mbona anapiga mtu mwenye hayuko normal. Then nikanyamaza the whole day. Then wazazi waliporudi jioni, nikamwambia the issue vile kulikuwa mchana. And then akaanza kuniita kimbelembele nini, maneno mingi mingi. So he wanted to take a panga aweze kunikata na hizo mapanga. Then dada aliporealize amechukua hizo vitu, akaniambia nitoke niende kwa rafiki yangu, mambo yakikuwa sawa aende kuita watu wa nyumba kumi, then vitu zikuwe settled. Kuita watu wa nyumba kumi kurudi, mimi sikuja kutoka, nikakaa zangu niko kitchen. Kuita watu wa nyumba kumi kukuja, akawa ametoroka ameenda.
Naam.
Then next day akakuja akavunja kila kitu kwa nyumba wakati wazazi hawako. Kurudi jioni akaja akaambia wazazi, msichana yenu amevunja everything, na ni kwa sababu maybe vile college zimefungwa ndo ako hapo hivi nyumbani anavunja kila kitu, nitamfukuza hapa, kama sitamfukuza I will kill her hivyo.
What?
Then mama akaniambia sahii juu huko shule mali unakaa unakuanga umerent, just go and stay there, tutacater for everything.
Okay.
Yeah.
Hii nyumba aliyokufukuza kumbe pia sio nyumba yake.
No, ni a parent.
Ni nyumba ya wazazi.
Yeah.
Lakini from what I'm getting ni kwamba pia wazazi wanamuogopa.
Yeah.
Ni violent, eh?
Is he normal?
Yeah, it's normal.
He's normal.
Yeah.
Na kwa nini ana call shots hivyo nyumbani kwenu? Yeye ndo ana provide for the family.
I no.
Okay. Sasa kwa sasa wewe uko kwa hostels.
Niko nimerent, mali huwa naishi huwa nimerent ndo niende shule.
Okay.
Yeah.
Uko campus, right?
Yeah.
Na unadhani pengine tukimpigia anaweza kukubali kuongea ama anaweza kufanya mambo yakawa magumu zaidi?
Hata sielewi. Maybe anaweza gombanisha wazazi juu kuna siku pia alikuwa anataka kumpiga mam na mapanga hivyo.
Wa?
And as I'm talking right now, dad hayuko nyumbani juu dad angekuwa hapa anaweza settle hizo mambo. Mama ako na hao wawili, ako na hao matwin brothers zangu na huyo mkubwa peke yake. So ni huwa nikicommunicate na my brothers, na brother one of the brother home ananiambianga vita bado anasumbuanga watu nyumbani hivyo, anasumbua sumbua. So I don't think if it's safe nikiongea naye, anaweza anza kugombeza mama because of me.
Na dada ako wapi?
Dada ko Kwale sahii.
Ako Kwale.
Yeah.
Anafanya kazi huko.
Yeah.
Ushajaribu ku reach out kumpigia na kumweleza hizi shida unazopitia?
Yeah.
Akasema
Akasemaje?
Akatry kusema watu wakuje nyumbani wamtoe huyo bro aenda aishi kivyake, but mama anampenda kijana yake, hata afanye vipi hawezi mruhusu atoke.
Okay.
Yeah.
How old is the brother?
He is 35.
35.
ai.
Yeah.
Na hajawahi move out from hapo nyumbani?
Alikuwa anaishi Kwale, alikuwa akifanya kazi, akakuja nyumbani because he was sick because of tuberculosis, so akakuja kuwa hospitalized huku nyumbani.
No, okay.
Then from recover up to now hajaifikiria kutoka home.
Is he married?
No.
He's not.
Yeah.
Hana mtoto?
No.
Kwa hiyo kama umesema kwamba hatuwezi mpigia brother yako, unataka tukusaidieje asubuhi ya leo?
Yes. Just as an advice, because right now where I am, I'm just stressed. I feel lonely. I just miss home. I miss my I miss staying with people at home. I feel tu niko bored, lonely.
Umekuwa from home for how long?
Nimekaa like From corona ianze, corona ilipoanza tukaambiwa tuende home, nikaenda home. After one week then zikaanza hiyo, ikabidi nikakuja hivi.
Ulifukuzwa lini?
It was April mwanzo mwanzo.
Na pengine ushawahi jaribu ku reach out pia kumtafuta brother kuongea naye, pengine umuombe msamaha, labda kuna kosa ambalo anadhani ulifanya ama kuna kitu ambacho unatuficha sisi pengine.
Sifichi anything, hata nikiongeanga na yeye ananiambianga nisimuongeleshe, that is nisiongee na yeye with anything. Anasema I'm so little kuongeleshana na yeye and to talk to him with anything.
Okay.
Yeah.
Na
Na brother yako anatumia vileo kama vile pombe nini ni?
Yeah.
anakunywa mbangara?
He doesn't take any drug.
Ah?
Eh?
Yeah.
Sasa pengine nikuulize Sophie, nyote wawili mmezaliwa na mama na baba mmoja, right?
Yes. Yeah.
Lakini mzee uliongea naye akasemaje?
Aliniambia nitulie mali niko, akikuja nyumbani atang'ang'ana vile atafanya amtoe nyumbani.
Ndio.
Juu pia huyo brother yangu anamlaumu dad, anasema dad is the cause of everything nini, anamblame dad. Juu I don't understand.
Everything like what? Nini na nini?
Anamblame, yani anamblame in our home. Mi peke yake ndo yani I'm the only one who has get a opportunity kwenda hadi campus.
Okay.
Sasa yeye hakuenda because of money. Sasa anasema mbona yeye hakuenda, mimi ndo nafanywa everything. And time yao alipofika the age of which I am, alikuwa ashatolewa nyumbani, so why me? Vitu kama hizo.
Okay, kwa hiyo kuna mvutano, anadhani kwamba you are favored, right?
Yeah.
Hebu acha tujaribu, tupatie namba ya brother tuweze kumpigia simu tujue pengine shida iko wapi na akusikilize kilio chako ndio tuone kama atakuruhusu kurudi nyumbani, sawa?
Okay, sawa.
Alright, wacha tumjaribu tuone iwapo atashika simu yetu, sawa?
Okay.
Okay. Ungependa kuzungumza naye wewe mwenyewe binafsi?
I don't think if I can.
Why?
Haizi nisikiza. Maybe you try then I ni jaribu.
Anaitwa nani?
Javan.
Javan.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Usikate simu, sawa?
Okay.
Okay.
The person you have called is not reachable.
Sophie, Javan ni mteja, but I'd rather we talk to your dad ndio tuweze kumend hizi issues kwa urahisi.
Yes. Uh-huh. Uh-huh.
Ni sawa?
Okay.
Okay, tegea, wacha tumpigie.
Okay.
Okay, safi mama. Sophie, daddy anaitwaje?
Yes. Peter.
Peter.
Yeah.
Ni Mdavida?
Yeah.
Okay, sawa.
Halo.
Abo.
Yes.
Kwa ukamana.
Nauka mana.
Mbaruk Mwalimu hapa nakupigia simu kutoka Radio Maisha nikiwa na MC Tricky.
Radio Maisha inasemaje?
Yes. Niko na msichana wako anaitwa Sophie Dadi na ako na malalamishi kutoka nyumbani na angependa umsaidie.
Oh.
Unamjua Sophie?
Simjui.
Haumjui Sophie?
Labda uniintroduce kwa yeye.
Hebu Sophie zungumza na Dadi hapa.
Ni Adeline. Nyumbani ameweza kuniita Adeline.
Adli nokmon kwa baba ngo Sofi.
Sina wango borugo.
Ta kwa bakunda boy ba.
Kuhusu nini mwana wa Javan?
Ta kwa bakunda boy ba da hii nini kwa aha.
Abo.
Yes.
Umemjua sasa?
Eh.
Ni msichana yako?
Eh.
Sasa msichana anasema bwana Javan alimfukuza kwa nyumba mpaka sasa anaishi kwa nyumba ya kupanga. Unajua hizi tetesi?
Ah, hizo najua, lakini vile amekuja huko ameambiwa na alipanga na mamake. Sasa si kupanga na mimi, alipanga na mamake.
Okay. Ehe.
Akasema anataka aende akae kando, aendeleze masomo yake, asiwe akisumbuliwa na huyo Javan.
Ehe.
Hiyo tu, hata mimi si najua tu yuko hapo na anapanga. Sasa sijui kama kwenda hivyo anataka kunifanya mimi na makosa na yeye.
Okay, Sophie.
Yes.
Mbona hukuambia Dadi kuhusiana na hiyo shida uliyokuwa unapitia?
Anajua kila kitu.
Anajua.
Yeah.
Na abo pengine mbona Javan amepewa uwezo mkubwa wa kuwa anaweza rule nyumbani bana, na wewe uko Kwale kule hata Sophie anateseka hivi.
Mimi niko kazini hapa, na sasa kama anateseka kwa sababu ya mimi, utaniambia nichukue jukumu gani kwa yeye sasa?
Ehe. Naam. Anateseka kwa sababu ya Javan, kwa sababu Javan ni kijana mkubwa na Javan amemfukuza nyumbani, kwa hiyo kwa sasa hana mahali pa kuelekea. Pengine umezungumza na Javan?
Mimi Javan ni mwanangu.
Najua.
Na sasa kama ni mwanangu, sijazungumza hiyo mambo na huyo akienda nje, wameenda ghafla ghafla.
Naam.
Hata mimi nilitaka mambo yaishie pale pale nyumbani.
Okay.
Na sasa kama alimzuia yasiishie nyumbani, sasa sijui anataka yaende kuishia wapi.
Okay.
Eh bwana,
Kwa nini Javan umempatia hiyo nguvu yote ya kuwa anaweza control nyumbani?
kama aliniomba hiyo nguvu na nishampatia, sijui kama kweli kama kuna ukweli wa kusema nimempatia nguvu. Kwani yeye bibi yangu ni bibi yake ama wana wangu ni wanawake?
Anasema mpaka alishikilia.
Mimi nakwambia sijashiriki kumwambia akae nje ya hiyo nyumba.
Unajua inasemekana pia alishikia mkeo panga nyumbani, na wewe kwa vile uko Kwale sasa watoto pia hawajui wafanyeje.
Sasa kulingana na huyo Adeline amempeleka kwako.
Ehe.
Sasa niambie la kufanya, usiniambie ati kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini. Niambie tu fanya hivi na hivi na hivi, nianze kufanya sasa.
Abo.
Niambie.
Sophie amekuja kwetu kwamba amechoka kukaa nje ya boma, angependa kurudi nyumbani.
Niambie basi.
Ndio maana tunatafuta suluhisho Sophie aweze kurudi nyumbani.
Sasa anataka nije nimchukue nimrudishe nyumbani?
Uko radhi arudi?
Niko radhi. Sina kwambia alipanga na mama yake.
Okay. Sophie,
Kama alipanga na mama yake, si sasa mimi nampanga na yeye kurudi yeye.
Yes.
uko Kwale sehemu gani?
Mimi niko hapa hapo karibu na yeye.
Uko karibu na yeye?
Siko, si mnasema niko Kwale. Niko Kwale ipi hiyo? Mimi niko hapa hapo.
Okay, kwa hiyo uko Voi.
Mwambie kama anataka nije kumchukua saa hii hii twende nyumbani. Na acha.
Oh, Sophie.
Na sasa kama anataka nimtumie tikiti aje nyumbani, nitamtumia saa hii hii.
Naam. Sophie, ungependa mzee akuje kukuchukua urudi nyumbani?
Yes. Mpaka wasettle na huyo brother kwanza, so that nikienda home nijue niko in peace. That is, I'll not be afraid of anything that yenye itanaweza tokea nyumbani.
But sasa unajua ukirudi kule ndio angalau anaweza kalishwa chini ndio mzungumze kama familia. Manake sasa hii hawezi kalishwa azungumzishwe wakati wewe uko mbali.
Okay.
Umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo dadi, mimi nakuomba asubuhi ya leo ndugu yangu, ikiwezekana kama unaweza umfikia Sophie, nenda umchukue, mpeleke nyumbani, mkalishe Javan na mkeo, muweze kuzungumza angalau kusiwe na huu mvutano jamani.
Yes. Ah, sawa.
Ni sawa bo?
Ni sawa, unasema vizuri, hata mimi nashukuru.
Okay, hebu mzungumzie Sophie, zungumzeni pengine kama kuna kitu ungependa kumwambia.
Oh, kama Sophie, nasikia.
Yes, daddy.
Unajua umenipeleka hapo eh?
Hapana, nilikuwa nataka kutafuta suluhisho.
Ah, ushanipeleka sasa, nakuuliza nije nikuchukue saa hii hii twende nyumbani
Mimi mwenyewe naweza nikaenda.
ama kuchani benyi
Nitakuja.
kwabacha nyumbeni inne katorieni neka kopolna neka kopolna torieni na naba kale idi mesho, lakini polino anzeta nikale kesho.
Eh. Okay, sawa. Sawa. Okay, sawa.
Abo?
Nikale kesho wabaenda hao sokoni watatu kesho.
Sawa.
Sawa abo, nimeshukuru lakini take control angalau Javan asisumbue pale nyumbani dadi. Sawa?
Ah, mimi najua vile nitafanya bwana.
Okay, sawa. Chapcha.
Asante.
Tuko mbele pamoja. Sophie, pole sana mama kwa kile unachopitia.
Yes. Okay, asante.
Naona pia dadi amesema hayuko Kwale kumaanisha uko karibu na wewe.
Oh, sikuwa najua, ni vile niliambiwa na huyo bro mwingine.
Okay, make sure kwamba ume reach out na yeye, niko sure atapiga simu.
Okay.
Mkifika nyumbani mkae chini kama familia muzungumze, na pia umuhusishe mama, kwa sababu kama anavyozungumza dadi ni kama wewe na bi mkubwa mlikaa chini mka decide kwamba wewe uondoke utafute time kwanza ndio urudi baadaye.
Yes.
Sawa?
Okay, sawa.
Tumeshukuru sana kwa kushare story yako nasi na Mungu akuongoze asubuhi ya leo.
Okay.
Sawa mama?
Okay, amen.